Bana, mtani wako leo ameshinda goli 3-1 dhidi ya wale Waarabu. Unazungumziaje mchezo?
Nawapongeza, very good, excellent boys. Wamefanya kazi nzuri. Tulishasema bato yetu sisi wa Tanzania ya Simba na Yanga ni kwenye ligi, lakini kimataifa tulishasema kwa sababu ni jambo la Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, anawekeza nguvu kubwa. Kwa sisi kama mashabiki wa Yanga tumekuja hapa kuwatia nguvu, kuonyesha nguvu moja ili Simba Sport Club ashinde kama Tanzania tupete kimataifa, kwa sababu tunaamini Simba imeshinda, Tanzania imeshinda. Tunataka kimataifa wote tung'ae. Saizi Tanzania inang'aa, Libya inazungumzwa, Misri inazungumzwa, inazungumzwa kuhusu Tanzania. Ingekuwa leo imefungwa wangesema hivi, ingekuwa imefungwa wangesema Simba Sport Club from Tanzania, wasingesema Simba Sport Club from Mangungu. Kwa hiyo hii Tanzania ndio inayotuumiza. Ndio maana sisi Watanzania wote tumeamka kuja kumsupport Simba Sport Club aingie group stage. Sisi Yanga jana tumeshinda goli 6 na wenzetu leo wameshinda 3-1, tunawapongeza, very good. Tuendelee hivi hivi. Nawapongeza, tumepata mpinzani sahihi. Kuna Mavambo, kuna Ateba, na wapongeza, wamefanya vizuri, waendelee hivyo hivyo, kwa sababu tushasema Simba Sport Club ni shamba la bibi la Yanga. Mchezaji mzuri atakayecheza Simba Sport Club dirisha dogo lazima aje Yanga, kama Chama, kama ilivyo kwa Chama. Kwa mimi nawapongeza Simba Sport Club kwa kazi nzuri, hongereni sana, tuendelee hivi hivi. Jamani, tunataka hivi kwenye finali iwe ni Wydad Casablanca na Simba, kwenye Champions League iwe Ahly na Yanga. Ndivyo tunavyotaka, kwa sababu tunaamini Tanzania ni yetu sote. Ikizalilika Tanzania, ikizalilika Simba, imezalilika Tanzania. Ikizalilika Yanga, imezalilika Tanzania. Ndio maana mimi jamani, samahani wa Tanzania, samahani wana Yanga, nazungumza kimataifa kwa sababu asije akasema jamaa amefanya jana tugeuka. Sijawageuka, nafanya hivi kwa sababu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anatoa pesa yake. Ile pesa manake ni motivation kuhakikisha analitangaza taifa letu kimataifa. Kwa hiyo nawapongeza sana Simba Sport Club.
Sawa sawa. Kwa hiyo katika michezo inayofuata ya Simba utakuwa unahudhuria, ya kimataifa utakuwa unahudhuria.
Nimekuambia hivi, bato yangu mimi na Simba ni kwenye ligi kuu Tanzania bara, lakini kimataifa nitakuwa pamoja bega kwa bega na Simba, kwa Simba kuhakikisha anafika fainali na Yanga inafika fainali, kwa sababu target yetu sisi ni kimataifa. Kwenye ligi kuu Tanzania bara tumetengana kwa kipindi kirefu, ni kwa bahati mbaya tumetengana, lakini saa hizi tunasapotiana angalau kidogo, upepo unafanyaje, unaonekana. Ingetokea wameshindwa tungetaniana, lakini wameshinda, wameshindwa, lakini wameshinda, tunafurahi pamoja. Samia mbele, Tanzania mbele, kwa pamoja tunazidi kufanyaje, kufurahi. Nchi ina raha. Jana Zanzibar 6-6 6-0, leo hapa 3-1, Tanzania tumefurahi kwa kweli. Nawapongeza sana wa Tanzania, nawapongeza sana viongozi wa Simba, nawapongeza sana wana Yanga, nawapongeza sana GSM na Engineer Hersi.
Kaka, bado Mpanzu kaka, bado Mpanzu.
Kiukweli wamefanya kazi nzuri sana.
Yaani hapo unachokiona hiki sio leo ndo mara ya kwanza. Hiyo inatakiwa leo mjifunze. Jana mmelopoka sana. Hii ndo mara ya kwanza, sio mara ya kwanza na kuelekeza. Tulishamfanyia hivi Nkana The Devils timu ya kwanza 3-1, tukamfanyia tena AS Vita 3-1, na hii leo ni timu ya tatu. Sisi ukitangulia mechi ya kimataifa kaka, hivi ndo huwa tunafanya. Hatuhitaji timu itwe CBE, sijui CBE, sijui IFM.
No.
Sikiliza blaza, sio timu za chuo.
Unaharibu, kaka, nisikufiche.
Hivi ndo huwa tunafanya.
Sikiliza.
Hii leo jifunze.
Alikuwepo, si ndivyo? Alikuwepo. Nataka nimwambie kitu kimoja.
Nini? Nini?
Tukianza kubishana vitu kama hivi, end of the day hatutapata mantiki.
Nini? Mantiki iko hivi. Sisi ni kawaida yetu.
Tunazungumzia, ngoja nikupe nafasi. Tunazungumzia Simba Sport Club leo amefanya vizuri, tunawapigia makofi watani kwamba Simba amefanya vizuri.
Lazima upige makofi.
Na vile vile nasema Yanga jana Zanzibar amefanya vizuri, napiga magoti.
Hata wewe umeona mwenyewe.
Ndio maana nimesema ndugu zangu, tunafanya hivi ni kwa sababu ya Mheshimiwa Rais.
Bado timu bado ile mpate CBE.
Mheshimiwa Rais ana support kwamba hivi vilabu vifanye vizuri ndani na kimataifa. Kwa hiyo mimi hapa nimekuja kwa support wapinzani wetu wamefanya vizuri. Ndio ninalosema.
Ndio
Nikianza kuzungumza habari za Simba na Yanga hapata tosha, kwa sababu huyu nimemkanda goli 7.
tunapenda huo hivyo. Panatosha.
Sasa atazungumza nini kwangu?
Panatosha.
Ndio maana nasema hivi, tunazungumza mambo makubwa.
Goli 7 kuna maduka. Goli 7 kuna maduka.
Ameshinda nampongeza, lakini akisema mambo yasiyo ya nini?
Sasa hizo goli 7 kulikuwa na maduka. Anakuja Mpanzu hapo.
Sasa Mpanzu nimeshasema Simba ni shamba la bibi la Yanga.
Maduka yameisha, anakuja Mpanzu. Nini? Kwani hujui?
Hii game tulisema vipi?
Akifanya vizuri.
Madamu kufa lazima na kufungwa ni lazima. Sisi hatuogopi, umeelewa?
Lazima sisi hatujataka support yenu. Mmekuja wenyewe na mnatujua.
Kwa sababu kufa ni lazima,
Kimataifa ndivyo tulivyo.
Mimi
basi na wewe pia kufungwa ni
Kimataifa ndivyo tulivyo.
nasema hivi kwa sababu wanasema akili ni nywele, kila mtu ana zake. Wao wanataka wanasema mimi nimejipendekeza, lakini mimi nasema hivi, nimekuja kusupport kwa sababu naamini kwamba Mheshimiwa Rais anafanya hili jambo kwa sababu ya nini?
Tunawajua sana, tunawajua.
Kwa sababu ana motivate watalii waje ili uchumi wa nchi fanyeje upande. Simba Sport amefanya vizuri, nchi imeshinda. Yanga fanya ameshinda, Jana ameshinda, nchi imeshinda, si ndivyo? Ndivyo tunavyotaka. Tukisema Simba na Yanga hapata tosha. Ndio maana nimesema hivi, Ismail Adenilage alisema Simba, mashabiki wa Simba ni mbumbumbu, ndio hawa mbumbumbu.
Ulipotoka nyumbani ndo ulijipanga hivyo.
Lakini ninachokisema hivi, mimi nafurahi Simba amefanya vizuri.
Ulijipanga hivyo ulipotoka nyumbani.
Whatever itakavyokuwa, Yanga daima mbele, umwana fuite Sande Salauya ni mchaka mchaka chinja mpaka 2030.
Sisi ndo tunafurahi. Mtajua wenyewe. Mtajua wenyewe.
Ndivyo inavyokuwa.
2030 wapi wewe?
Eh bana, asante sana.
2030 wapi wewe?
Asante sana. Naomba nipige story na wewe.
Niambie kaka.
Eh bana, mchezo umeonaje leo? Mmeshinda goli 3-1 dhidi ya Waarabu.
Mimi mchezo nimeuona vizuri. Alafu nachokwambia kitu kingine, hii leo ni rekodi ya tatu tunaiweka tena. Brother, hii ni mara ya tatu tunafanya Simba. Huwa hawaongeagi sana waandishi wa habari. Ila hii leo nawaambia wakaiweke kwenye vitabu vyao na waandike hii makala. Wa kwanza alikuja SV, alikuja hapa Nkana Red Devils dhidi ya Simba. Alitufunga goli, alitutangulia. Alitufunga nani wanamuita Watabwalia. Alitufunga goli moja, tukarudisha na tukamuongeza tena na tena. Sawa. Huyu leo akaja tena AS Vita hapa kwa Mkapa, akatutangulia Philip Kinzumbi anatufunga goli. Sawa. Blaza tukamuongeza, tukamfunga, tukamfunga tena. Umeelewa blaza? Hii leo ni timu ya tatu, wakaandike. Hii leo ni timu ya tatu, wakaandike. Simba kwenye uwanja ina heshima ya peke yake. Huu uwanja hajawahi kucheza Simba hapa isiheshimishe. Wanatuvunjia sana heshima waandishi wa habari, kutufanyisha sisi na utopolo. Wanatuvunjia sana adabu. Kuhusu kimataifa, tulichokitengeneza sisi hakuna timu imefanya mpaka sasa hivi. Wao wanafukuzia kufikia pointi za Simba. Jana nawasikia Simba inafukuzia kufanya vizuri na ili kombe wakae vizuri. Tumesajili ili kombe wakae vizuri. Tunalitaka na kazi nalo. Hii timu sio timu ya kawaida. Ina mchezaji pale mbele analipo hela nyingi sana, lakini leo angalia alivyozimwa. Blaza umeangalia mpira, angalia alivyozimwa.
Mabululu.
Mabululu, mwangalie alikuwa anatembea leo. Blaza kafanya nini leo mpaka saizi? Hakuna kitu brother. Sio hakuna kitu kwa nini? Kwa sababu Simba ilijitambua, ikasajili wachezaji wazuri na hii leo ni salamu tu. Tukutane huko makundi brother.
Sawa sawa. Lakini Kibu Dennis leo watu wengi wanasema amekuwa star mchezo. Kwako wewe star mchezo alikuwa nani?
Kwangu mimi ukiniambia star mchezo leo ambaye nilikuwa nafurahia, Kibu Dennis ni mchezaji wetu na leo amecheza vizuri, amejituma na najua pale bado muda, yani bado hajakaa vile ambavyo namfahamu Kibu Dennis. Leo amecheza vizuri, lakini mimi binafsi ukiniuliza, ukiniambia timu kiujumla imecheza vizuri, work rate yao ilikuwa nzuri, lakini pale kati alivyokuwa anazima Debora Fernandes Mavambo, blaza achana naye yule mtu. Blaza yule mtu ni ghali sana. Yaani najua hapa nimeamini kweli Simba imefanya scouting nzuri. Yule Debora Fernandes Mavambo blaza achana naye. Hawa wanajishobokesha sasa, oh sijui Simba, sijui tunasupport, walikuwa washaanza kuchekelea. Ila mimi nilikuwa najua Simba yangu ni timu ya namna gani, na leo imekuonyesheni tena. Inafanya hivi muone macho, inatoa macho hivi muone, ila muonagi. Waandishi wa habari muende muangalie vizuri hii mechi, mtujue vizuri. Sisi hatupangii CBE brother. Hatupangii simu inaitwa timu sio inaitwa FM, hapana. Sisi hatujawahi kutangaza matangazo ya Mitashumta hapa. Tunatangaza taifa kwa timu ya kimataifa inayojulikana kimataifa na Afrika kwa ujumla. Ndiyo kaka.
Kwa hiyo hatua ya makundi unaongeleaje mlioingia?
Brother atoa makundi Simba ukiniuliza, najua sasa hivi tunaenda kufuzu mara ya tano. Umeelewa brother? Simba kuhusu hatua ya makundi tushavukaga huko kuto kuna nini? Hatua ya tano tuna mara ya tano naenda kufuzu hii. Sawa? Na hilo kundi wakae vizuri maana naweza tukaongoza kabisa kwa margin kubwa sana brother. 3-0 ushindi safi, 3-1 ushindi safi, murwa kabisa, comeback ya maana safi kabisa. Hayo mengine tumewachia waandishi wa habari, muongee nyie.
Nashukuru sana brother.
Haina noma kaka, haina noma.
Eh bwana, ndugu yangu mambo vipi?
Poa poa, nakuaje ndugu yangu?
Eh bwana, shwari. Ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Waarabu unauzungumziaje?
Ndio. Ni ushindi mnono na ushindi mzuri. Nashukuru vijana wetu, wachezaji wetu mpambana, wametumia vizuri uwanja wa nyumbani kwa ushindi mnono safi kabisa, tunaingia robo finali kwa kishindo, tunashukuru safi kabisa. Haina kokolo. Ubaya ubwela.
Mchezaji gani wa Simba alikufurahisha zaidi leo?
Fernandez pale katikati pale.
Debora Fernandez.
Piga safi sana pass na nani hao pale. Ila Fernandez akanifurahisha sana, anapiga alikuwa anakata umeme vizuri kabisa katikati pale.
Hatua ya makundi unazungumziaje?
Toa kundi tujipange, sababu ni hatua ambayo ni ngumu, tunaenda hatua kama kawaida. Lengo letu ni kufika robo finali na kuvunja rekodi yetu ya robo finali. Ndio target yetu msimu huu.
Hongera sana ndugu yangu.
Asante. Ubaya ubwela.